Ziara ya Rais William Ruto katika ukanda wa Pwani iliingia siku ya pili leo, rais akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo akiwa katika kisiwa cha Wasini. Rais alifungua kituo cha usambazaji umeme ambao utafikia familia 600 pamoja na wavuvi. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Akiwa katika kijiji cha Mkwiro, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, rais aliandamana na viongozi kadhaa wa serikali. Alizindua rasmi kituo cha usambazaji umeme ambao wenyeji wamesubiri kwa muda mrefu.
Katika kisiwa hiki ambacho tumekuwa tukitegemea blue economy, leo hii umetuanzishia rasmi mradi ule wa mataa, mradi ambao sisi kama county government tumetengeneza landing site, lakini bado hatuja equip. Na leo vile baba umefika, mimi nina imani sitakuwa na stress sana ya kubudget.
Hawa jamii ya visiwani umewapandisha daraja kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, nao wanawasha stima katika nyumba zao.
Hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepata stima.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliandamana na rais akimtetea kufuatia shutuma za safari nyingi za ng'ambo, akisema zimeleta manufaa mengi.
Rais, kuna wale ambaye wanakupigia makelele ya kwamba ati wewe unatembea sana, ati unaenda kila nchi, unaenda kufanya nini? Tungetaka kuambia hawa matunda ya rais kutembea kila pahali duniani imepatikana hapa katika hii kisiwa.
Akizungumza na wenyeji, rais aliratibu yale serikali yake imetekeleza hasa katika kuimarisha sekta ya elimu ambayo imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 650.
Tunataka tuhakikishe kila mtoto Kenya anapata nafasi ya kusoma, na ndio tunaajiri waalimu zaidi, ndio wakienda shuleni wapatane na mwalimu, tuwapatie elimu, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya.
Rais pia alieleza ushirikiano na wabunge kubadilisha mswada wa CDF ili pesa hizo zitumike kujenga vituo vya teknolojia ambavyo vijana watapata mafunzo ya kidijitali.
Muko na nafasi katika affordable housing, muko na nafasi katika mambo ya blue economy, muko na nafasi pale kwa ICT. Kwa hivyo kila kijana uanze kujipanga, nafasi yako utapatana nayo wapi. Kwa hiyo sehemu yote nimetangaza.
Rais pia alizuru bandari ya samaki ya Shimoni ambapo alikutana na vikundi vya wavuvi. Rais Ruto akisema serikali yake inanuia kuimarisha uchumi wa baharini ili jamii zinazoishi pale zinufaike. Rais anatarajiwa kuzuru kaunti zote za ukanda wa Pwani katika ziara hiyo ya siku 5. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.